Napenda kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Leo napenda nizungumze kidogo juu ya maendeleo ya kazi njema zinazoendelea juu ya ujenzi wa makanisa katika jimbo letu jipya la Anglo-Catholicism nchini Tanzania. Tu kwa muda mfupi ambapo tumeanza na tunazungumzia ndani ya miezi 6 sasa, maana ni tangu mwezi wa pili baada ya ibada ile ya kuwekwa mikono kuwa askofu wa Tanzania kule South Africa, Port Elizabeth. Parish zetu nyingi nchini Tanzania zilianza kazi njema ya kutafuta viwanja na kwa ajili ya kujenga makanisa, majengo ya makanisa mbalimbali pamoja na huduma zingine ambazo tutazifanya katika jimbo letu la Tanzania. Napenda kumshukuru Mungu kwa kazi njema na hasa tukiangalia maeneo mbalimbali ambapo ujenzi wa makanisa unaendelea na hata tukizungumzia majengo ambalo sasa linajengwa la cathedral katika Mlali pale cathedral itakayojulikana kama ya Mtakatifu Andrea. Kwa kweli ni muda mfupi sana wameanza na kazi inaendelea vema na imefika mahali ambapo sasa tunafikiria kupaua ama kuweka paa ili ibada zikaendelee. Na katika ibada ya ufunguzi nategemea kwamba tutafika hata pale pia katika kufanya ibada mbalimbali. Lakini niseme kwamba tuna ramani maalum ambapo itatutambulisha mahali popote kwamba watu wakiona jengo la namna fulani watajua moja kwa moja hili ni jengo la jimbo jipya la Anglo-Catholicism nchini Tanzania, ambapo kwa sasa katika harakati za kiusajili itajulikana kama the Episcopal Anglican Province of Tanzania, lakini ni jimbo ambalo ni la Anglo-Catholicism katika makanisa yote ya Anglo-Catholicism duniani. Kwa tusichanganye haya majina tu kwamba is the Episcopal Anglican Province, lakini ni province ndani ya Anglo-Catholicism. Kwa hiyo tutakuwa na ramani moja, ramani ambapo cathedral, na hata tukipanuka na kwenda katika mikoa mbalimbali, cathedral zetu zote zitaonekana za namna moja, yani uniform, na pia na parish zote zitakuwa na jengo ambalo ni uniform. Sasa kwa sababu ni mwanzo, ujenzi mbalimbali wa makanisa unaoendelea ni makanisa ambayo ama ni majengo ambayo tunatazamia yatatupa nafasi ya kuwa kufanyia ibada ndani ya majengo yetu wenyewe, na baadaye ndipo tutakapoanza kuimplement ama kujenga yale majengo ambayo tunategemea yatakuwa ni ya kiramani halisi ya utambulisho wetu kama Anglo-Catholicism nchini Tanzania. Kwa hiyo kama katika video mtakavyoona kwamba ramani ya parish itakuwa ni ya namna ya fulani na ramani ya cathedral itakuwa ni ya namna fulani. Kwa hiyo majengo yanayoendelea sasa hivi ni majengo yatakayotupatia hifadhi wakati tunaendelea na harakati za majengo ya kulingana na ramani ya Anglo-Catholicism nchini Tanzania. Kwa sasa majengo haya yatatusaidiaje? Majengo yanayojengwa sasa hivi baadaye yatakuwa transformed ama yataboreshwa ili yawe ni vituo vya watoto wadogo katika kila parish. Kwa hiyo wakati tuna jengo ambalo litatuhifadhi katika ibada tunazoendelea, alafu tunaanza kujenga majengo ya ramani yetu. Kwa hilo jengo litaboreshwa zaidi na kuwa ni jengo la kituo cha watoto ama mradi wa shule ya awali, na tutaendelea kuyapanua kuanzia chekechea mpaka primary school. Kwa ndani ya majengo hayo tutayapanua na kuendeleza majengo mengine. Kwa hiyo tayari tutakuwa na majengo ya kuanzia shule za awali wakati tunajenga majengo mengine kwa ajili ya miradi hiyo. Kwa hiyo tuna Tunataka tuwaambie kwamba katika kila parish yetu, mahali popote itakapokuwa, lazima itakuwa na shule ya awali ya watoto. Katika kila parish lazima itakuwa na shule ya awali ya watoto. Sasa tunawekeza katika haya majengo, na tutakapoanza mara moja tuna hazina ama tuna jengo ambalo tayari linaweza likafanyiwa marekebisho tu kidogo na mengineyo yatakayohitajika kwa ajili ya kuanza miradi ya shule za awali. Na pia tutakuwa na majengo ya vituo vya afya ambapo pia bado tunatengeneza ramani yake, lakini ramani ambayo itakuwa transform majengo ya sasa kwenda kuwa majengo ya shule ya awali, ramani yake ipo na kama inavyoonyesha katika hii video. Kwa hiyo na zaidi ya hapo pia tunajenga kwa kuanzia tutakuwa na uwanja wa kisasa wa mpira, sio tu mpira wa miguu, lakini ni uwanja wa kisasa ambao utakuwa unaruhusu michezo ya aina mbalimbali, mpira wa miguu, mpira wa vikapu na michezo yote ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tuna pia Mungu ametujalia kuwa na eneo ambalo tutawekeza katika michezo, kwa sababu tunaamini michezo ni sehemu ya muhimu sana katika ufalme wa Mungu na hasa kwa kanisa, na pia ni sehemu ya ajira kama ikitumika vema na kama ikiendelezwa vema, na tutawaendeleza vijana wetu katika jimbo na wengine wanaotuzunguka katika jamii katika vipaji vyao vya michezo, utamaduni na sanaa. Kwa hiyo tutawekeza katika viwanja vya kisasa vya mpira, kwa sababu hatuamini kabisa kama baraka ya kuwa na viwanja vizuri vya mpira lazima viwepo Dar es Salaam tu ama na miji mikubwa. Sisi tunataka tuwekeze katika jamii ambazo zimesahaulika, jamii ambazo zimesahaulika, na katika hizo jamii sisi ndipo tutakwenda na tutawekeza miradi yetu kwa ajili ya kuwapatia watu wote baraka ya neno la Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na pia na viwanja vya mpira na ramani yake ipo kama inavyoonyesha. Na mbali na hayo tena, majengo mengine na ramani zake zingine bado zinaendelea katika mchakato, lakini leo tunataka tusisitize kwamba Mungu ametusaidia na Mungu anazidi kutuongoza, kutupatia nguvu. Na hili ndio nililolisema tangu mwanzo kwamba jimbo jipya litatoa fursa ya watu kuwekeza sadaka zao, watu kuwekeza jasho lao kwa ajili ya maendeleo yao wao wenyewe. Katika jimbo jipya hatuamini kabisa kwamba sadaka za watu na jasho la watu linakwenda kujenga maeneo ambayo hawaishi, hawakai. Kwa mfano nitatoa mfano na nisema hili bila hofu na bila woga kwamba kwa nini watu wa Mlali sadaka zao zikajenge Mpwapwa, ama kwa nini watu wa Mpwapwa sadaka zao zikajenge Mlali? Kwa kila mahali watakuwa na nafasi ya kuwekeza jasho lao na sadaka zao katika mahali waliopo ili wafaidike na maendeleo ya wao wenyewe. Na hii miradi yote tunaoisema ni miradi itakayomilikiwa na parokia zao wenyewe bila kuingiliwa na mkono wa askofu ama mtu mwingine. Kwa katiba yetu sisi inawapa uhuru waumini wetu kuona kwamba kanisa ni lao na lipo kwa ajili yao. Na ninaamini kama tunavyoanza kuona kwamba watu wakipewa uhuru wa kujua hiki kitu ni chao na wanakimiliki, na hakuna yeyote na nguvu yoyote itakayokuja na kusema hii si mali yako, watu hao watajitoa katika kuboresha maisha yao wao wenyewe. Kwa hiyo karibuni katika Episcopal Anglican Church na a church katika Anglo-Catholicism, ili tuwe na mtazamo mpya wa nini maana ya neno la Mungu na nini maana ya maendeleo. Na huu ni mwanzo tu wa kusema kwamba wa kuishi lile nililokuwa nalisema kwamba siamini uwepo wa kanisa ambao haubadili maisha ya watu walioko pale.
Kanisa lenye mtazamo wa kunyonya watu, hilo sio kanisa mbele za Mungu. Sisi tunataka tuwe kanisa la kubariki watu. Tutakapokuwa na parokia, tutahakikisha eneo lile ambalo Mungu ametupatia kama jamii inayozunguka parokia yetu inaendelezwa na inafanyika baraka kwa ajili ya watu waliopo, na watu watoe sadaka zao mbele za Mungu kwa ajili ya kile wanachokiamini kwamba ni chao, na sio kutumiwa na maneno mengi ya kutumia neno la Mungu katika kunyonya watu alafu vitu si vyao. Sisi tunasema hapana. Kwa hiyo karibuni tujenge jimbo jipya, karibuni katika maisha mapya, karibuni katika kuwekeza sadaka yako kwa kile unachokiamini na sio kuibiwa kwa maneno matamu ya watu wengine alafu kitu si chako. Tunajifunza hili katika historia yetu. Sisi kama jimbo jipya tunajiita kwamba ni watu wa kutoka. Tunatoka katika ile historia ambayo imetunyanyasa, ambayo historia ambayo imetuumiza, historia ambayo imetuibia. Tunatoa hazina zetu, tunatoa sadaka zetu, alafu naambiwa hichi kitu si chako na wala una haki ya kukigusa. Huko tumetoka. Sasa tunatoa sadaka zetu kwa kile kitakachokuwa ni chetu, na tutatoa kwa furaha, tutatoa kwa tabasamu, tutatoa bila kubugudhiwa na tutatoa bila kutishwa. Basi Mungu atubariki katika maendeleo haya, na Mungu atubariki katika kazi hizi zinazoendelea za ujenzi wa makanisa, na katika hili Mungu atazidi kutuongeza zidi ama namba hadi namba na nguvu hadi nguvu. Mungu atubariki sana na Mungu awazidi kuwatia nguvu. Furahini katika maono ya Anglo-Catholicism katika Tanzania. Tufurahi katika hizi ramani ambazo zitatutambulisha kwamba sisi ni nani na sisi tunasimama katika nini. Basi maono ya Anglo-Catholicism ambayo ni ibada, amani, haki na maendeleo yawe dira yetu katika maisha mapya. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.